Wizara ya Elimu imewatuma wachunguzi katika shule ya wavulana ya Lugusi iliyo katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, kuchunguza kisa ambacho mwanafunzi wa kidato cha nne alimdunga kisu mwenzake wa kidato cha pili na kumuua kufuatia ugomvi baina yao. Waziri wa Elimu Amina Mohammed kadhalika amewatuma washauri nasaha katika shule hiyo kuzungumza wanafunzi ambao wamesalia katika hali ya wasiwasi kufuatia tukio hilo. Haya yanajiri huku mauaji yakishuhudiwa katika sehemu mbali mbali nchini. Faiza Maganga na taarifa hiyo.
Ni taharuki na mshangao katika shule hii ya Lugusi, wanafunzi wakisalia mdomo wazi kufuatia kifo cha mmoja wao, kifo ambacho kimeripotiwa kusababishwa na mwenzao wa kidato cha nne. Japo haijabainika kiini cha ugomvi wa wawili hao, kijana huyo anadaiwa kumdunga kisu mwenzake na kumwacha maiti. Maafisa wa polisi wakimzuilia mshukiwa katika kituo cha polisi cha Malava huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Maiti ya mwenzake ikihifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya Webuye.
He stabbed him in the neck, and it apparently looked like there was a small quarrel, a small argument over a flash disk, an issue they may have had some time back.
Ni kilio cha wanakijiji wa Nyamataro katika kaunti ya Kisii baada ya kupata mwili wa jamaa ambaye alikuwa ametoweka miezi minne sasa. Jamaa huyo ambaye ni mhudumu wa bodaboda akidaiwa kutoroka baada ya ugomvi na jamaa zake, ambapo alitoroka na hati miliki ya shamba, jamaa zake wakihofia kuwa alikuwa amejiingiza kwenye uhalifu. Mwili wake ukitupwa kando ya barabara na ukiwa na majeraha shingoni.
Venye sister yake amenieleza mimi, amesema ya kwamba huyu kijana alikuja kwao jioni, akamwambia jana, akamwambia nipe ugali sababu kesho naweza fika msinione.
Tuseme yeye ni mchanja. Hata ndugu yake amesema kwamba miezi kama 5 hivi haonekani nyumbani.
Katika kisa kingine, maiti ya jamaa mmoja ikipatikana kwenye shamba la mahindi karibu na nyumbani kwake katika eneo la Nyaribari Chache. Msururu wa mauaji ukiendelea, wenyeji wa kijiji cha Kahuro katika kaunti ya Murang'a waliamshwa na habari kuhusu kuuawa kwa mwanamke mmoja ambaye alichinjwa ndani ya nyumba inayokisiwa kuwa ya mshukiwa. Mwanamke huyo anadaiwa kutoweka Jumamosi na simu yake ilikuwa imezimwa tangu siku hiyo.
Amande ndio nilimuona na yeye, walinipata hapo kwa soko. Sasa na tukaongea na Shiro, wakaniambia twende, akanibaia soda. Na mimi nikamwambia for now sitakunywa soda. Wakaenda. Sasa kutoka hiyo siku sijai muona. Hata simu nilimpigia jana haikuingia.
Kuna watoto wawili, mmoja iko standard 4, mwingine ako standard 5.
Huko Mombasa, familia ya Caleb Espino Otieno ambaye alifariki alipokuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Changamwe, sasa wanataka maafisa wa polisi waliohusika na kifo chake kukamatwa na kushtakiwa, haswa baada ya ripoti ya uchunguzi wa maiti hapo jana kuonyesha kuwa hakufariki baada ya kuzirai kama ilivyodaiwa na OCPD Peter Omanwa. Katika kisa cha kutatanisha huko Kabarnet, Michael Kandie, mwalimu wa shule ya msingi ya Kapkiwor, akifikishwa mbele ya mahakama kwa kosa la kuharibu mabomba ya maji ambapo anakisiwa kuweka maji ya bwawa la mradi wa Kapkiwor sumu. Inadaiwa kuwa alifanya hivyo baada ya kunyimwa maji. Kandie anadaiwa kuacha maandishi yanayosema kuwa maji hayo ni sumu kali. Sampuli za maji hayo zimepelekwa kwa uchunguzi ili kubaini iwapo yana sumu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.